Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ijumaa hii hapa mpenzi mtazamaji nzuri ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mwaka bado ni mpya kabisa, huu hapa tunaenda nao taratibu taratibu na siku ndo zinazidi kuyoyoma hivyo. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika nafasi yetu hii hapa nzuri kabisa na kukusogezea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mimi bila kupoteza muda nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari, na kama kawaida naanza na magazeti haya hapa ya michezo. Ehe, naanza na gazeti hili hapa la Mwana Sport, anakuambia mkwanja wa kafu waipa Yanga kicheko. Wanakuambia uchaguzi Yanga ni njia panda. Anakuambia vigogo waitana taifa, anakuambia Manji atajwa. Wanakuambia Guardiola hayakubali mavitu ya Solskjaer. Umeona, hilo ni gazeti la Mwana Sport. Chini kidogo hapo anakuambia Yanga na Azam FC kimbembe huko FA. Pia anakuambia Aussems akomalia Waarabu mapema. Anakuambia wawa juuko wapewa kazi maalum. Umeona, anakuambia leo Ijumaa ni Simba pamoja na Malindi ni saa 2:15 usiku. Umeona. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia subirini, anakuambia vichwa sita tu Emery jeuri tupu Arsenal. Ilo ni gazeti la Mwana Spoti linakuambia hivyo. Twende katika gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa anakuambia Azam pamoja na Simba kitaeleweka Mapinduzi Cup. Anakuambia Waarabu watapigwa kwa staili hii. Pia anakuambia Simba wajinoa kwa mpira ya dhahabu. Chama aelezea akwambia akoleza pasi zake za mpenyezo. Umeona. Pia nakwambia Yanga waondoka na mtu Zanzibar, kwambia Zahera achekelea draw kombe la shirikisho. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kumbe Diaz alikuwa Man City kimwili, leo ilikuwa Madrid. Wanakuambia wapinzani wa Liverpool UEFA wapata pigo, kazi ya Ole ya mkuna Guardiola. Pia nakwambia haondoki mkongwe Spurs azikataa maini Baka Real Madrid kwa Kan. Umeona. Haya, anakuambia Ramos afikisha mabao 100. Haya, hayo ndio magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji, Dimba, Bingwa pamoja na Mwana Spoti ambayo ilikuwa nimekuletea siku ya leo. Twende katika gazeti sasa ya Head News. Tuanza na gazeti ile hapa la Jamvi la Habari. Kama kawaida wanakuambia makuadi Jamvi la Habari bwana anakuambia makuadi wa mabeberu wanakuambia wanazidi kujianika. Anakuambia aonyesha wakala wake kwa mabeberu kwa kuandika barua ya uongo dhidi ya bunge. Anakuambia Spika Ndugai ajibu barua yake na kuanika ukweli wa makosa ya CAG. Wananchi wa mshangaa kwa kuwanyenyekea wazungu na kuipaka matope nchi. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Kangomba jisalimisheni, hiyo ni serikali. Anakuambia waziri Asunga asema huu ndio wakati wao, la sivyo watafunguliwa kesi. Anakuambia uhakiki wa korosho unaendelea, SIDO kuingia makubaliano na serikali katika swala la ubanguaji. Pia anakuambia wakulima wa korosho wafunguka wawavaa wanasiasa. Umeona? Moja kwa moja twende katika gazeti ile hapo kwa pembeni, anakuambia mswada ya sheria ya vyama vya siasa, wananchi wahoji sababu za upinzani kuupinga. Pia anakuambia Airbus nyingine kutua leo Dar es Salaam. Sawa, habari njema kabisa hii hapo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia Mo Dewji ampongeza Mbwana Samatta, anakuambia naibu spika Dr. Tulia Ackson mgeni rasmi Simba. JS Saoura katika ile mechi ambayo inapigwa, anakuambia Yanga yapania kutwaa kombe mawili makubwa. Anakuambia Yanga yapewa biashara United 32 bora kombe la TFF. Tuingie katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Majira. Majira wanakuambia Tulia Mgeni rasmi katika mechi ya Simba Taifa. Shule binafsi nchini zatiwa kitanzi kikali. Anakuambia TAMISEMI zazipiga marufuku kuwafukuza wasomo wanafunzi ambao hawajamaliza kulipa ada. Shule zitakazoanza nazo zatajwa, zipo 16. Chaguo la Kabila aanguka urais DRC. Sawa, anakuambia mikoa 8 yachukua tahadhari ya Ebola. Kikongwe wa miaka 101 ashiriki ujenzi hospitali. Kesi ya vyama 10 kupinga muswada kunguruma leo. Sawa. Mtanzania wenyewe wanakwambiaje leo? Wanakwambia ndege mpya 6 kuwasili leo. Man City waweka rekodi kombe la Carabao. Pia anakwambia urais Kongo njia panda. Anakwambia Tshisekedi atangazwa mshindi, mshirika wa Kabila abwagwa, wapinzani kanisa Katoliki Ufaransa wapinga matokeo. Ukurasa wa 4 mpaka wa 19. Wanakuambia ripoti maalum, wanakuambia changamoto za uhaba wa madarasa ulivyotikisa. Hapo wanakuambia askari wa dhahabu Mwanza waendelea kuhojiwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanatuambia nini leo? Gazeti la Mwananchi wanatuambia Zitto Ndugai wanyukana sakata la CAG kuhojiwa. Wanakuambia wanasiasa nchini watoa neno wapinzani kushinda urais Kongo. Aha, wanakuambia hapa Waziri Kairuki alivyoponyoka panga la JPM. Anakuambia mfahamu Shafi Mange anaigiza kwa Kiswahili sauti ya Mehmeti katika tamthilia ya Sultani. Ukurasa wa nyuma Mwananchi wanakuambia mabeki washikilia ushindi Simba. Tuende katika gazeti jingine la Nipashe. Nipashe anakuambia mpinzani alivyoibuka kidedea urais Kongo. Anakuambia Zitto amshtaki spika Jumuiya ya Madola. Anakuambia ataka iingilie kati sakata lake na CAG, aonya athari za uamuzi wa Ndugai kuhusu hatua kumwita mbele ya kamati ya bunge. Anakuambia hapa 4 wafariki dunia kwa kula kibudu. Anakuambia maumivu mafao ya baki. Anakuambia watumishi sekta binafsi. Sawa. Gazeti la Jiji wenyewe wanakuambia Pwani kukosa umeme kwa siku 36, chanzo ni marekebisho ya kituo cha Ubungo tu, sio mgao kama inavyodhaniwa. Anakuambia TANESCO yasema ni matengenezo ya kawaida yawatoa hofu wananchi. Sawa. Anakuambia Dr. Shein atunuku nishani 112 sherehe za Mapinduzi. ATCL kuanza kupasua anga kimataifa mwezi Februari. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia sakata la fedha za ubingwa wa shirikisho bado kizungumkuti, mashujaa wawalilia vinara Yanga katika shirikisho. Haya, wanakuambia Matola akana kuelekea Simba. Sawa. Tuende katika gazeti jingine la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia vigogo wakwepa kwenda jela. Anakuambia Tshisekedi ni ushindi wa Kabila upinzani. Anakuambia JS Saoirse watua usiku mnene. Anakuambia sakata la CAG Spika Ndugai limedamshi. Anakuambia Zitto alipeleka Jumuiya ya Madola. Anakuambia CAG Asadi hajamjibu Spika Job Ndugai. Anakuambia shule binafsi zapata kibano, marufuku kuwarudisha nyumbani wanafunzi wasio na ada, malipo ya korosho ni pasua kichwa. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia mume wa Amber Rutty anguka mahakamani. Wanakuambia JS Saoirse watu wa usiku mnene, Dr. Tulia kuona show ya Triple C kesho. Haya, wanakuambia Yanga yapewa Wakuria ASFC. Sawa sawa. Tuende katika gazeti la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia ripoti maalum, Profesa Asadi alivyoshiriki kuihujumu NSSF, siri nzito yafichuka, mengi yaanikwa. Airbus A 220-300 JPM anogesha anga kuongoza mapokezi yake leo. Ni ndege ya kisasa yenye jina la Ngorongoro. Mnyama anatua tena leo hii hapa mwingine. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia TFF fainali FA kufanyika Lindi, Chama awataja wawili Yanga.
Umeona, Zahera afichua siri nyingine Yanga. Twende katika gazeti hili hapa, gazeti la Kiislamu, gazeti la dini, anakuambia bala inaitwa An-Nur, na anakuambia Kaskazini A Unguja walilia maji, wanakuambia baraza kuu si wapinzani, anakuambia Sheikh Lemile ahimiza umoja wa ushikamano, anakuambia tuyalinde vipi mapinduzi, anakuambia Mwalimu Habi Mavura, anakuambia Waislamu hawatasahau harakati zake, anakuambia bahati nzuri ya Sheikh Mataka, niliambiwa Uislamu utanikosesha form 1, form 1, anakuambia niliowazidi wakaenda sekondari, mimi nimeungaunga nimejikusanyia shahada. Sawa. An-Nur katika ukurasa wa nyuma anakuambia maimamu watumie vyema mtaji wa imani pamoja na elimu. Anakuambia vifaa wataalamu waongezwe hospitali Kahama, hiyo au ni wananchi. Na hilo gazeti la An-Nur ndio linakamilisha magazeti ya leo, mpenzi mtazamaji. Hapo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa ya Ijumaa. Nikutakia siku njema, nikukumbushe kusubscribe channel yako hii hapa. Kama wewe ndo kwanza siku ya leo unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Tafadhali libonyeze tu hapo neno, utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa na makini ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na asante, tukutane kesho mapema